Kuzingatia unapofanya uchaguzi wa mwenza wako ambao unataka ukaingia naye kwenye ndoa. Mambo nane ya kuzingatia. Mambo nane. Vijana wengi wanakuwa wanataka nifanye jambo la aina gani, nizingatie nini ninapotaka kuingia kwenye mahusiano, niangalie vitu vya aina gani. Lakini leo ninakuletea dondoo chache, mambo nane, dondoo chache za kuzingatia angalau unapotaka kuanzisha mahusiano, unapotaka kuzingatia, unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Kuna jambo lingine, somo lingine ambalo nitalileta linalosema navutiwa naye lakini sijajua kama ni yeye. Mimi nitakuletea mambo kidogo ya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo nane ya kujali wakati uchaguapo mpendwa, unapochagua mwenza. Mambo nane ya kuzingatia, usikurupuke, usiingie tu ili mradi. Kuna mambo haya yanaweza yakakusaidia. Jambo la kwanza, ukweli kuwa wazazi ni watu wazuri haimaanishi kuwa mtoto naye atakuwa mwenzi mwema. Je, amejitoa kikamilifu kwa Mungu? Kwa jambo la kuzingatia ni jambo la kwanza, tabia ya wazazi siwe kigezo cha wewe kuingia kwenye mahusiano. Kile kusema kwamba wazazi wake wana tabia nzuri ndio kikuvutie kuingia kwenye mahusiano, utakuwa umejichanganya. Utakuwa umejichanganya binti, yaani utakuwa umejichanganya, utakuwa umejichanganya, yaani utakuwa umejichanganya. Kigezo cha kusema kwamba wazazi wake wana tabia nzuri, wazazi wake hujitoa sana, wazazi wake jamani wana huruma, wazazi wake ni wakarimu, haimaanishi kwamba na huyo kijana atakuwa mkarimu, huyo kijana atakuwa na tabia nzuri, huyo binti atakuwa na tabia nzuri. Kibinti ana tabia yake na wazazi wana tabia yake. Kwa hiyo kigezo cha kwamba wazazi wake wana tabia nzuri sio kigezo cha kwamba na wewe ndio uingie kwenye mahusiano kwa sababu ya wazazi wake wana tabia nzuri. Kwa hiyo ukweli kuwa wazazi ni watu wazuri haimaanishi kuwa mtoto naye atakuwa mwenzi mwema. Hiyo futa kabisa kwenye akili yako, futa kabisa kwenye kichwa chako. Hiyo haitakusaidia kabisa kabisa. Lakini jambo la pili, usioe kwa sababu wazazi wako wanasema hivyo. Yaani usioe kwa sababu wazazi wanasema kaka Peter ni mzuri. Usiolewe kwa sababu wanasema kaka Peter ni mzuri, wala usiolewe kwa sababu wanasema Choni ni mzuri, Paulo ni mzuri, Yoshua ni mzuri. Yaani yule kijana navutiwa naye sana jamani, mimi ninapomsikia navutiwa naye sana. Oh, usiolewe kwa sababu hiyo, wala usimuoe msichana kwa sababu wazazi wanasema msichana yule ana tabia nzuri. Wewe hautakaa na wazazi wake, utakaa na huyo binti, utakaa na huyo kijana. Kwa hiyo oa kwa sababu wewe ndio umeridhika. Olewa kwa sababu wewe ndio una kibali na huyo kijana. Olewa kwa sababu una kibali na huyo kijana. Usiolewe kwa sababu wanasema wazazi wako. Usioe kwa sababu wazazi wako ndo wanasema. Wao hawatakaa naye, wewe ndo utakaa naye. Kwa hiyo zingatia hilo ya kwamba unahitaji wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kina kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, iwapo unaoa mapema sana au unaolewa mapema sana, utakosa baadhi ya mambo fulani maishani mwako. Endapo utaolewa mapema, endapo utaoa mapema, kuna mambo utayakosa, kuna mambo utapishana nayo. Mfano, ujana wako au muda wako wa kuwa huru, muda wa usela utaukosa, muda wako wa usela utaukosa, wa ujana wa kutanuka. Leo hii ukiwa kijana unaweza kutembea na ukapanga safari, ukaenda Mwanza, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Songea, ukaenda Dodoma, ukaenda Shinyanga, ukaenda Kigoma. Huo ni muda wako wa ujana, lakini ukioa ndoa itakubana, ndoa itakubana, ndoa itakubana, hautatumia ujana wako sawa sawa. Pindi ya ujana ndio pindi cha kujua hata sehemu mbalimbali, unajua mikoa mbalimbali, unajua sehemu mbalimbali. Hapo ni kwenye ujana. Lakini utakapoingia kwenye ndoa mambo yataanza kukubana. Utaondokaje? Mke wako ni ujauzito, ujauzito wenyewe unasumbua, mara umwe hiki, mara umwe asumbuliwe hiki. Ujauzito wenyewe unahitaji ujipange, unahitaji hela, unahitaji fedha, fedha, fedha kwa ajili ya maandalizi. Sasa utapataje muda wa kusafiri? Kwa hiyo uzingatie tu kwamba ukioa au ukiolewa mapema, muda utakukaba shati, utakukamata. Jambo la nne, zingatia ukweli kuwa kiuhalisia watu hawabadiliki, na hivyo chochote usichokipenda kuhusu mpendwa wako, na kwa maana hiyo mwenzi pia kina uwezekano wa kutokubadilika. Tabia, mfumo, kuna kitu ambacho pengine unakiona kwa mwenzi wako, huenda pengine kisibadilike, huenda pengine kisibadilike kwa mwenzi wako, huenda kisitoke kabisa kwa mwenzi wako. Kwa hiyo ujipange namna ya kukabiliana nacho. Kama unaingia kwenye mahusiano alafu unasema ninampenda, lakini tabia ile kwa kweli siipendi, hainivutii, hainivutii tabia yake ile hainivutii. Sasa elewa tu kwamba pengine hiyo tabia na wewe unasema kwamba nitaenda kumbadilisha, pengine isibadilike. Kwa hiyo jipange namna ya kupambana nayo hiyo tabia, mfumo huo. Pengine akija ndani wako ndio itakomaa zaidi. Kwa kama itakomaa, umejipanga, utakabiliana nayo kwa namna gani?
Utaweza kuitibu kwa namna gani? Kwa hiyo usiingie na faida tu kwamba nitambadilisha, asipobadilika. Kwa kile alichonacho jipange namna ya kukabiliana nacho, huenda pengine kisibadilike. Jambo la tano, kijana, je, utakuwa katika hali ya kujimudu kifedha unapoingia kwenye mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa? Ujue mnaisha kuwa mtakuwa sasa mnaenda kutengeneza familia. Sasa hela zinahitajika, uchumi unahitajika. Atakuwa mjamzito mke wako. Umejipanga, unajua kwamba kuna maandalizi, unajua kwamba kujifungua ni gharama. Kwa lazima ujipange mambo hayo. Ujipange mambo hayo. Ulikuwa unapika, unanunua nusu lita ya mafuta, unatumia wiki 2 au wiki 3. Maana vijana muda mwingine anakuwa anapima kwenye kifuniko cha maji ya kunywa kile. Dala pima. Anasema situmie hivi. Naogopa nani? Naogopa kisukari. Sasa utakapooa, yeye mke wako hatajali. Huyo binti huyo unataka kuingia naye kwa mahusiano hatajali hicho. Wewe nusu lita ulikuwa unatumia wiki 2 au 3, lakini yeye atatumia siku 2 au 3 ameshaisha, au siku moja ameshaisha. Kwa hiyo jipange kiuchumi, inatakiwa uone uchumi wa kutosha. Jambo la sita, je, utakuwa na mahali pa kukaa wakati waoapo? Hiyo lazima ulifikirie. Sasa hivi ninaenda kuoa, utakaa sehemu gani? Utaishi na mtoto wako wapi? Utaishi naye wapi? Maana kuna wengine naoa alafu natarajia kumpeleka kwa wazazi wake, wanakuwa naishi na wazazi. Unajua kwamba huyo binti atakosa uhuru wa kindoa, atakosa utawala wa ndoa yake kwa sababu yupo chini ya shinikizo ya wazazi wako. Kwa hiyo atakuwa hana uhuru na maamuzi ya ndoa yake. Muda mwingine wazazi wako ndio watakuwa na mamlaka, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo atakosa uhuru katika ndoa yake, hata itumia ndoa yake vizuri, hata ifurahia ndoa yake vizuri. Kuna vitu vingine natakiwa ale mle. Unajua mkiwa wawili mnaenda mkanunua karobo kanyama, mkakala hako hako kanawatosha. Lakini sasa unapokuwa yupo kwenye familia hiyo, haitawezekana, hawezi kununua, hawezi kukufurahisha wewe katika hiyo, hawezi kukusurprise katika hiyo. Kwa fikiria, sasa hivi ninataka kwenda kuoa, kuolewa. Sasa utakaa sehemu gani? Hilo lazima ulizingatie. Uzingatie mahali pa kuishi na mwenza wako, mtaishi sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, tofauti za kikabila zinaenda kuathiri ndoa yenu. Kama utafanya mahusiano na mtu nje ya kabila lako, tofauti za kikabila zitaathiri ndoa yenu, kwa sababu kila mmoja atatamani kuleta mambo ya kabila lake kwenye ndoa yenu. Sasa hicho kitaathiri ndoa yenu. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba unapofanya mahusiano na mtu nje ya kabila lako, kwamba hayo mambo yataathiri ndoa yenu, yataathiri ndoa yenu. Kwa hiyo lazima ulizingatie, kabila zina asili ndoa. Huyu anataka kuonesha kabila lake, sisi watu nafanya hivi, sisi watu nafanya hivi. Hiyo linaweza likaathiri ndoa yenu. Kwa hiyo zingatia, jipange. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu nje ya kabila lako, kuna ndoa yenu itapata changamoto. Mnaweza mkachukua miaka kadhaa mpaka kuja kukaa level, kutengeneza kitu chenu kile ambacho kila mmoja anakuwa anajua, nikifanya hiki mwenza wangu hapendi, nikifanya hiki mwenza wangu hapendi. Kwa hiyo itachukua miaka kadhaa mpaka kuja kukaa level mizani. Jambo la nane, tofauti kubwa ya kiwango cha elimu pia itaathiri ndoa yenu. Kiwango cha elimu, hasa mwanamke akiwa na elimu kubwa, ni changamoto kubwa sana kukaa na mwanaume asiyekuwa na elimu kubwa. Kwa hiyo na yenyewe ni la kuzingatia unapofanya uchaguzi, ya kujali na kuangalia unapotaka kuingia kwenye hayo mahusiano ya kwamba elimu inaweza kaasili. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya elimu. Mwanamke akiwa na elimu kubwa, kwa kweli ni kazi ngumu sana kukaa na mwanaume asiyekuwa na elimu kubwa. Kwa hiyo na yenyewe ni la kuzingatia. Usije ndoa yako ikaje kavunjika, watu mpaka wakaanza kusema ndoa zinavunjika vunjika. Alizingatia. Uliangalia kwamba mtu wako ana elimu kubwa. Mwanamke akiwa na mshahara mkubwa, uangalie pengine ndoa ikaje ikavunjika, itaathiri ndoa yenu. Mtu akiwa na kipato kikubwa kuliko mwenzake, lenyewe inaweza kuwa ni changamoto ambayo inaweza kuathiri ndoa yenu. Akiwa na elimu kubwa, changamoto inaweza kuathiri ndoa yenu. Unapotaka kufanya mahusiano, pengine mwanamke wewe unampenda, lakini yeye anaangalia, anavyoangalia, kumbe yeye ana kipato kikubwa na kuangalia una kipato kidogo. Kwa hiyo likawa ni shida. Anasema natamani moyo unataka kujirudi, lakini napata na ugumu, hebu niombee. Ujue ameshaangalia, kuna vitu anaangalia. Na mkishaingia kwenye mahusiano, mwanamke yeye hajali kuivunja hiyo ndoa. Kwa hiyo uzingatie hilo kijana, unapofanya mahusiano uzingatie swala la kielimu, swala la kiuchumi, swala la kikabila linaweza likaathiri ndoa yenu. Pia usifanye mahusiano kwa sababu wazazi wana tabia nzuri, wazazi wana tabia nzuri, sio kigezo cha kwamba na huyo binti au kijana atakuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo lazima ujikite kwenye mawazo hayo. Huyo ndio utakaa kae naye, hutakaa na wazazi wake. Kwa lazima uzingatie mambo ya namna hiyo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Kipindi kinachofuata nitaleta somo, je, ni yeye navutiwa naye? Je, atakuwa ni yeye? Ufanye mambo ya aina gani? Mungu akubariki, uwe na siku njema.